Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni robo ya 4 ya mwaka 2024. Leo tunaenda kuliangazia somo la sita la robo hii, somo linalosema shuhuda zaidi juu ya Yesu. Hii ni Novemba 2 hadi Novemba 8. Na katika kuanza tutaanza na Sabato mchana. Mwandishi anatuelekeza tusome Yohana Mtakatifu sura ya 3 ya 25 hadi 36, Yohana 1:32 hadi 36, Danieli 7:18, Yohana sura ya 6 aya 51 hadi 71, Yohana 5 aya 36 hadi 38 na Yohana Mtakatifu sura ya 7 aya 37 hadi 53. Fungu la kukariri natoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 na ile aya 32. Neno la Mungu linasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Bwana Yesu hasemi tu mambo ya kustaajabisha juu yake mwenyewe au kwamba yeye ni nani au juu ya aliyemtuma au kuhusu alikotoka. Alionyesha pia kuwa yeye ni nani kwa miujiza na ishara alizofanya. Kama wengine wanavyomshuhudia Yesu waziwazi, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizozifanya huyu? Yohana Mtakatifu sura ya 7 aya 31. Aliunga mkono maneno yake kwa matendo yaliyothibitisha ukweli wa maneno yake. Lakini wakati mfululizo wa matukio unapoendelea, mgawanyiko unaanza kati ya watu. Uponyaji wa mtu huyo karibu na kisima cha Bethesda unaamsha hasira za viongozi fulani. Mjadala huko Kapernaum baada ya kulisha watu 5,000 unaleta matokeo ya kukataliwa kwa Yesu na makutano. Ufufuo wa Lazaro unajenga imani kwa wengine, huku ukichochea kwa wengine uadui ambao utasababisha kesi ya Yesu na kuuawa kwake. Somo la juma hili linaangalia baadhi ya wale walioshuhudia na kuwa mashahidi wa Yesu. Katika kila moja ya matukio haya, baadhi ya vipengele vinavyoonesha kama Yesu ni nani kweli vimefunuliwa. Na kwa pamoja wanaunda maono ya kina zaidi ya Yesu aliye Masihi. Jifunze somo la juma hili unapojiandaa kwa ajili ya Sabato Novemba 9. Siku ya Jumapili tutajifunza unyenyekevu wa nafsi. Yohana Mbatizaji ashuhudia tena. Siku ya Jumatatu, uelewa mpya wa Masihi. Jumanne, kukubaliwa na kukataliwa. Jumatano, ushuhuda wa Baba. Alhamisi tutajifunza ushuhuda wa makutano, na katika siku ya Ijumaa tutajifunza zaidi. Kumbuka hii ni robo ya 4 ya mwaka wa 2024, robo inayosema mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Na juma hili tutaenda kuliangazia somo la sita, shuhuda zaidi juu ya Yesu. Usipange kukosa kufuatilia mfululizo wa masomo haya. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.